Mtazamaji wa Global TV, kama unavyoona tuko live, tuko hapa kwenye msiba wa marehemu Grace Mapunda almaarufu kama Tesa ambaye amefariki dunia, lakini kati ya watu ambao wamekuja kuomboleza ni pamoja na dada yetu Shamsa Ford yuko hapa. Pole kwanza kwa msiba.
Asante, nashukuru sana.
Labda Shamsa, tuambie taarifa ilivyokufikia na jinsi ambavyo ulikuwa ukifahamiana na marehemu.
Marehemu namjua kama mama wa tasnia, mama yetu kipenzi cha wote, na taarifa nimepata nikiwa nyumbani, nilikuwa nimelala, na mtu wa kwanza kuona taarifa alikuwa ni mume wangu, ndio akaniambia tumempoteza mama. Mama yupi? Ananionyesha picha. Nilishiwa nguvu kikweli, nikaogopa, nikamwambia mume wangu naogopa, akaniambia wala kila nafsi inaonja mauti. Tukajiandaa tukaja msibani.
Pole sana. Na labda mara ya mwisho kuzungumza na marehemu ilikuwa ni lini, kama ulipata nafasi?
Ilikuwa ni nahisi kama sio mwezi uliopita, wiki 3 iliyopita, tulikutana kwa bosi Azizi. Mimi nilikuwa nimeenda kufuata budget kwa ajili ya kuingia kazi nyingine ya Jia, na yeye alikuwa ameenda kuchukua budget kwa ajili ya Huba. Kwa ndo pale tulipokutana naye tukaongea, tukacheka, nikamtania ujija kumuona mjukuu, akanipa kiasi cha hela nimpelekee mjukuu wake. Basi ndio ilikuwa mara mwisho mimi kuonana naye.
Na marehemu Tesa alikuwa ni msanii wa namna gani kwa upande wako?
Alikuwa ni msanii mzuri sana, mwigizaji mzuri, kipaji chake ambacho hakuna mtu anaweza akareplace. Yaani hakuna na hatatokea.
Mara ya kwanza kukutana naye kwenye maisha yako ya sanaa ilikuwaje?
Ni mama ambaye nilikuwa namwangalia kabla sijaingia kwenye uigizaji, nilikuwa nampenda sana uigizaji wake. Kwa hiyo nilipokuja kuingia nikasema natamani siku nje ya kucheza naye, na ni kweli nikacheza naye Panguso, akanipa mawili matatu. Yaani mama ambaye akikuona una kitu lazima akujazie nyama, kama unafanya vizuri sana hiki na hiki, akanajibu tu ile kunishauri kama mtoto wa kike. Yeah.
Unakumbuka ni ushauri gani ambao alikupa kama mtoto wa kike?
At that time hakuwa ananipa tu ushauri, ananiambia ili uwe msanii mzuri wa kike lazima ujitahidi usiwe na skendo, yani hakikisha kipaji chako ndio kinakuwa mbele, epukana na skendo za kijinga kijinga hivyo, yani maneno ambayo ya mama kwa mtoto ambaye hasa mtoto wa kike.
Siku ya kwanza unakutana naye kwenye hiyo tamthilia ya Panguso, ni movie eh?
No, ilikuwa ni series.
Series ya Panguso, na ndio mara yako ya kwanza, na ukiwa unafahamu kwamba ulikuwa ukimtazama kama kioo, labda upande wako ilikuwaje?
Nilikuwa naogopa kwa sababu ilikuwa ni ndoto yangu kuigiza naye, afu unajua kipaji chake ni kikubwa sana. Kwa hiyo nilikuwa kidogo na hofu, naogopa ogopa, lakini mwisho wa siku si unajua tena ukiwa na kipaji nikajikuta tu naenda naye sawa.
Maisha yaliendelea kutoka Panguso na utaalamu ukazidi sana kwako Shemsa, lakini sasa ukuja kupata taarifa ya msiba kama hivyo, ulikuwa unasema mume ndio alikupa taarifa na uoga uliupata, lakini tunaona vifo vya mara kwa mara sasa hivi. Tumempoteza Mzee Pembe, tumepoteza watu wengi sana hapa karibuni, tumepoteza Dida na vitu kama hivyo. Labda una neno gani kwa wasanii na watu sisi ambao tumebaki, tujifunze kitu gani kutokana na haya hivi vifo vya mara kwa mara?
Cha kwanza inapotokea vifo hivi ni ukumbusho wa Mungu kutukumbusha kwamba yani we are just nothing, nobody is special. Muda wako ukifika utaondoka tu. Kwa hiyo tuishi, lakini usijione kwamba you are special. Jua kuna siku utaondoka kama alivyoondoka wengine. Kwa hiyo tuishi, tuwe na hofu ya Mungu, tutende mema kwa wenzetu, tutendeane mema. Kupendana siku hizi imekuwa ni ngumu, basi tutendeane mema ili hata siku ukiondoka watu wakuongelee mema, kama hivi ambavyo tunavyomzungumzia mama mema yake, kawatendea mengi mema. Leo unamwona Tapala Mata alikuwa analia, yani ni mama ambaye alikuwa mwema kwa kila mtu. Kwa hiyo ni funzo kwetu kwamba ujulikane, uwe star kiasi gani, lakini you are not special mbele ya Mwenyezi Mungu. Ukifika muda wako lazima utaondoka. Kwa hiyo jitahidi kuacha alama nzuri ambayo utazungumziwa siku ukiwa haupo.
Ni maisha gani ya marehemu ambayo wewe binafsi unatamani kuja kuyaishi kwa kile ambacho kama kaacha alama na kitu kizuri kwenye jamii?
Marehemu alikuwa ameokoka, alikuwa muda wote anasali, anaomba Mungu. Mungu kampa mwisho mwema mzuri, na mimi natamani inshallah Mwenyezi Mungu kabla hajanichukua anipe mwisho mwema.
Tutegemee siku moja nawe unakwenda kuokoka.
Amina, inshallah, ndo ndoto yangu na ndoto ya mume wangu. Kwa hiyo ipo siku inshallah.
Kwa hiyo mkikaa na Mr. huwa mna discuss jinsi ya kumrudia Mwenyezi Mungu.
Tupo na Mwenyezi Mungu ila kukamilisha baadhi ya vitu ambavyo dini yangu inahitaji. Ipo siku inshallah.
Pole sana.
Siwezi kuacha sana, nitaishije sasa? Nitafanya kazi, sina kipaji Mungu kanipa, lakini yani At least kufuata ile misingi, especially sisi watoto wa kike. Yeah.
Una neno gani kutokana na huu msiba mkubwa ambao umekumba tasnia?
Tupendane tu, hamna jipya. Tupendane tu, hamna jipya. That's it.
Pole sana dadake.
Asanteni, nashukuru.
Bwana Shemsa Ford.
Naogopa jamani. Sasa baba mimi ndo naifuata.
Watoto ndugu na wale marafiki ambao wako kwenye simanzi sasa hivi, ni watoto na familia nzima kwa ujumla wako kwenye simanzi, neno la faraja kwao katika kipindi hichi kigumu ambacho wanakipitia.
Nani? Kwanza nawapa pole, kumpoteza mama ni kitu kingine kabisa, lakini kikubwa anachohitajika sasa hivi ni kumwombea dua. Kumwombea dua sana, tulie, lakini tumwombee dua Mwenyezi Mungu afanye safari yake kwa nyepesi. Wa yale ya mema ambayo mama aliwafundisha basi waendeleze nayo, ule upendo mama ambao aliwaacha basi nao pia wauendeleze, wasiwache.
Wanatasnia kwa ujumla, waigizaji wenzenu, wengine ambao bado hawajapata nafasi ya kufika, ni swala lenu hili kwenda kumpumzisha mama, una ujumbe gani kwao pia?
Ndo kwanza siku ya leo siwezi kuongea chochote, najua atakuja tu, kila mtu kagusa, hamna mtu ambaye hajaguswa na mama, we kila mtu atakuja. Asante.
Jamani, kuna mtu hajafanya na baba?